Hii ni mahakama ya rufaa iliyokaa Musoma. Majaji alikuwa ni Jaji Wambali Kitusi pamoja na Jaji Mashaka. Ni rufaa ya jinai namba 516 ya mwaka 2019 kati ya Chora mtoto wa Samson ambaye alikuwa na jina la maarufu anaitwa Kiberiti dhidi ya Jamhuri. Katika kesi hii maamuzi yake imetolewa Novemba mwaka 2021. Hii kesi ilitokea Musoma kama nilivyosema, na katika hii kesi ni moja ya kesi ambayo mtuhumiwa alituhumiwa kwa kumwingilia mama yake mzazi. Ni mambo ambayo yanatisha, lakini yapo kwenye jamii zetu. Alituhumiwa kwa kumwingilia mama yake mzazi. Unaweza ukaona hapa, nitakuonyesha hiyo kesi inasema kwamba it was alleged that the woman he had sexual intercourse with on 26th of December 2017 at Burunga village in Serengeti district was his own mother. Was his own mother. Kwamba alituhumiwa kwamba mwanamke ambaye alimwingilia hiyo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2017 katika kijiji cha Burunga Serengeti katika wilaya ya Serengeti alikuwa mama yake mzazi, his own mother. So ukaona hapa his own mother, own mother. Naona. Kwa hiyo tunaposema kwamba mambo haya yapo, na ndio maana wameamua kuyatungia sheria, ujue mambo haya yapo kweli. Hii ni moja ya kesi ambayo mtu alituhumiwa kwa kumwingilia mama yake mzazi na aliweza kufungwa kifungo cha miaka 30. Historia yake ni fupi, ni ndefu, lakini kwa ufupi ni kwamba tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2017 around majira ya saa 3 usiku clad in kitenge, mama akiwa amejifunga kitenge alikuwa jikoni akipika. Suddenly, ghafla, she said the appellant pushed the door in, kwamba ghafla yule mtuhumiwa alifungua mlango na kuingia ndani, yeye wakati alikuwa anapika usiku akiwa amejifunga kitenge jikoni. Alivyoingia and had sex with her by force, na alimlazimisha kumwingilia. Anasema kwamba shahidi raised an alarm to seek, baadaye alipiga makelele. Alipopiga makelele kulikuwa kuna mtu mwingine ambaye ni dada yake huyu aliyeingiliwa, akasikia hizo kelele na baadaye akasogea. Aliposogea pale alimkuta mtuhumiwa akiwa anakimbia, alipishana naye mlangoni akiwa anakimbia, na huyo mama akawa anapiga kelele akimwambia huyu dada yake kwamba mtoto wake amembaka, mtoto wake amembaka. Hii ni moja ya kesi na alikwenda jela kwa kifungo cha miaka 30. Kwa hiyo hii ni kesi ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba haya mambo yapo na mtu anatuhumiwa kwa kumwingilia, sio kumwingilia tu, kumbaka mama yake mzazi. Tuseme nini, lakini ndo hayo mambo yanakuwa hivyo. Ni rufaa ya jinai namba 298 ya mwaka 2020 kati ya Simon Malembeka dhidi ya Jamhuri. Huyu nayo tunayo nadhani. Tuangalie kwenye maktaba hapa, iko hii hapa ya ipo Simon Malembeka. Hii imetokea Tabora, ni mahakama ya rufaa ambayo ilikaa Tabora. Ni rufaa ya jinai namba 298 ya mwaka 2020 kati ya Simon Malembeka dhidi ya Jamhuri. Hii huyu inasema kwamba that on the diverse dates between 2018 and 2019 at Mwambaha village within Nzega district in Tabora region did have prohibited sexual intercourse with the girl aged 14 years old whom his knowledge was his own daughter. Own daughter. Hii nyingine sasa, hii inahusisha na mtu kumwingilia mtoto wake wa kike wa miaka 14. Huyu alimwingilia mtoto wake wa kike wa miaka 14. Hii nayo ni moja ya kesi nyingine ambayo inazungumzia mambo kama hayo. Kwa hiyo haya mambo tunapozungumza lazima mjue kwamba yapo. Kesi ipo nyingi, ipo nyingine pia ya Jumanne Salvatore Mwalimu, naye alituhumiwa kwa kumwingilia mtoto wake wa kike. Kwa hiyo haya mambo yapo Na lazima tueleze ili muweze kujua, na sheria inayatambua, na kwamba ikitokea mtoto akatendewa namna hii, basi ana haki ya kwenda kushtaki na mtu kuweza kuadhibiwa, na adhabu zake kubwa zimetolewa kama ambavyo tumeweza kuona. Sasa kuna kitu kingine hapa cha kuweza kutizama hapa. Yeah, sio tu kujaribu, sio tu kufanya hivyo ni kosa, lakini pia ukisoma kifungu cha 158 kinasema hata kujaribu kufanya hivyo ni kosa. Baba kujaribu kumwingilia mtoto wake, kujaribu kumwingilia mama yake mzazi, kujaribu kumwingilia mjukuu wake, kujaribu sio kufanya, kujaribu tu nalo ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 158 kifungu kidogo cha 3 cha kanuni za adhabu. Lakini pia mama naye kuruhusu kuingiliwa na mtoto wake wa kiume, kuruhusu kuingiliwa na mjukuu wake, kuruhusu kuingiliwa na babake mzazi pia nalo ni kosa. Kujaribu tu, acha kufanya. Hapa tumeongelea kufanya, lakini hata kujaribu tu ni kosa. Na kitu kingine, ukisoma kifungu cha 158 kinasema haijalishi kama watu wamekubaliana, hata kama mmekubaliana, sheria imekataa hapa, hamna kukubaliana hapa. Hamna habari ya kukubaliana katika hili jambo. Hata mkasema mmekubaliana, sheria kifungu cha 158 kifungu kidogo cha pili kinasema jambo hili halina kukubaliana. Mmekubaliana, hamjakubaliana, madhali mmepatikana na hatia katika hili jambo, ni lazima mwende jela katika hiyo miaka ambayo imeainishwa. Na kifungu cha 161 pia kimesema kwamba dada ama kaka ambaye anazaliwa na mzazi mmoja, usije ukasema huyu ni dada yangu lakini tunazaliwa na mama mmoja tuko baba mmoja tu, au ni kaka yangu lakini tunazaliwa na mama mmoja au baba mmoja. Sheria imekataza. Kifungu cha 161 kimesema hapana, jambo hili halina nafasi la kwamba sijui ni baba mmoja tu au ni mama mmoja. Provided ni dada yako, provided ni kaka yako, jambo hilo haliruhusiwi, na kama linafanyika huwezi ukasema hivyo. Lakini pia kifungu cha 161 kimesema kwamba pia usije ukasema kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa. Usije ukafanya hicho kitendo kwa dada yako au mtoto wako au kaka yako, vyovyote vile, halafu kaja kusema huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Hakuna nafasi ya kusema hivyo. Jambo hilo limekatazwa moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunatizama leo. Otherwise nikupitishe kidogo mada yenyewe, tulikuwa tunajadili nini leo kwa haraka. Tulikuwa tunasema aina za watu ambao wanakatazwa na sheria kushiriki tendo la ndoa, kwamba kuna aina ya watu ambao kwa mujibu wa sheria wanakatazwa kushiriki tendo la ndoa. Tumesema kosa lenyewe linaitwa incest. Linaitwa incest. Incest manake ni aina ya watu ambao wanakatazwa, ukimtafsiria mtu ni aina ya watu ambao wanakatazwa kushiriki tendo la ndoa. Tukasema kwamba kwa upande wa mwanaume anakatazwa kushiriki na mtoto wake wa kike, anakatazwa kushiriki na mjukuu wake wa kike, anakatazwa kushiriki na dada yake, na anakatazwa kushiriki na mama yake mzazi. Akishiriki na hawa, mmoja wao anakuwa ametenda kosa la incest na kifungo cha miaka 20 au 30 kinakuwa kinamsubiri. Kwa upande wa mwanamke anakatazwa kushiriki na babake mzazi, anakatazwa kushiriki na babu yake, anakatazwa kushiriki na kaka yake, anakatazwa kushiriki na mtoto wake wa kiume. Akishiriki namna hii ni kifungo cha miaka 30 kinamsubiri, lakini pia kifungo cha maisha anaweza akakipata kutegemea na mahakama ambavyo inakuwa inaona. Tumekuonyesha kesi hapa katika hili jambo. Tumesema haya mambo yapo na sio kwamba sheria imeamua kuyaingiza na hayapo, lakini pia mtakuwa mmesikia hata kwenye